Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu. Akayanderebosa. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu. Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa damu uliyomwaga msalabani kwa ajili yetu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wote tunasema mtakatifu, mtakatifu ndiye Baba wa mbingu na nchi. Tunasema asante kwa kuwa we ni mtakatifu sana. Tunalibariki jina lako Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafundisha somo kama hili? Watu wengi sana wana hiyo vita kwenye maisha yao, ama wengine wanajua ama wengine hawajui, si ndivyo? Wengi sana katika occasion tofauti mmewahi kuota nyoka ama mmewahi kuhisi kuna vita ya nyoka. Nikupe ushuhuda wa tofauti. Nimekuwa na ya evaluate maisha yangu, kila nikitaka kupiga hatua mpya, hapo nyuma nilikuwa naua nyoka. Kuna sehemu ilikuwa ni kama circumference inataka kunishikilia nisitoke kwenye hilo eneo, na maombi yalipotosha niliua nyoka mimi peke yangu. Nilishirikiana na watu kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Niliua nyoka ambaye anaweza kuwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na ni very very deadly snake. Kwa hiyo ikaniingiza kwenye kutafuta kujua kuna nini katika nyoka. Ni ishara ya nini kuua msimu mpya? Ni ishara ya nini kuua nyoka katika msimu mpya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilivyokuja kubaini na kupata uelewa wa kiroho, ikanisaidia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila vita unayoiona kimwili imeanzia kimwili. Vita nyingi ziona kimwili zimeanzia rohoni na zimeshakomaa rohoni. Zikishakomaa rohoni zinazaliwa mwilini. Kwa hiyo kuna ugomvi kwenye familia, mnaona watu wana split, wanaachana kabisa, mpaka mnajiuliza imekuwaje hatukutegemea hii couple ika split. Lakini splitting ya ile couple ilianza miezi 6 ama mwaka mzima huko nyuma. Umenielewa mtakatifu? Watu walisha split kwenye ulimwengu wa roho, alafu huku physically imekuja kufind to expression kupitia ugomvi ambao hata ukiwaelezea watu hawaelewi. Sasa katika yote mliopitia, hili ndio limewaachanisha, hamna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe splitting ilishaanzilia kiroho, kwa sababu sumu ya nyoka inaweza ikagonga mnyama hapa akaenda kufia kwenye ile gari kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inatembea kutokana na wakati. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akanishirikisha hichi kitu na kipo kwenye Biblia, na ndio maana nafundisha somo ambalo nakutolea maandiko kwenye Biblia. Utakapokuwa unaomba nyumbani, kuna vitu utakuwa unaviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa ambao mnafanya mazoezi, sio mazoezi ya kiolela. Jamani, si unajua kuna mazoezi ya kiolela? Mnatengeneza vyuma vya simenti huku kizito huku chepesi, na mimi nimeshapigaga. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga, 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 mwisho wa siku unakata tamaa. Lakini kuna mazoezi ambayo ni mazoezi ya kufata kweli mazoezi yanachotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mazoezi ya kufata mazoezi yanachotaka, unaanza na kitu kinaitwa detoxification. Kuondoa kwanza sumu, si ndio? Kwa hiyo kuna diet unabadilisha, kuna namna unabadilisha vitu vingi ili sumu kwanza itoke, alafu ndio uanze mazoezi. Hapo ukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda gym ukaona watu wote wanatoka jasho kasoro wewe peke yako, huchukui muda. Unapiga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unashangaa unavyozidi kupiga chuma, tumbo linazidi kuwa gumu, kitambi kinakuwa kigumu, basi unaacha. Kwa hiyo ninachokufundisha hichi kikikuingiza kwenye maombi, utakuwa unafanya spiritual detoxification. Unatoa Za kiroho. Kuna vitu ulikuwa umevikatia tamaa toka Jumatano nilivyokuwa nakufundisha, utaanza kuona kichwani, unaambiwa na Roho Mtakatifu, anza tena ile biashara, anza tena. Kumbuka Petro alivua usiku kucha, hakuvuna samaki, lakini asubuhi anampa ile boti Yesu, alikuwa ameshatoa ufahamu kwenye samaki. Yesu anamaliza kuitumia, anamwambia rudia kile kile na kutuma tena. Baada ya fundisho hili karudie kile kile kwa jina la Yesu. Nasema karudie biashara ile ile, tweka nyavu kilindini, utatoa samaki mpaka utashangaa, katika jina la Yesu Kristo. Fungua pamoja na mimi Isaya sura ya 27, kitabu cha Mtakatifu Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 27 mstari wa kwanza, msomaji wangu.
Amina. Kitabu cha Isaya sura 27 mstari wa kwanza nitasoma. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mwepesi, lakini pili ni mwenye kusonga, alafu tatu ni wa baharini. Baharini roho za giza zinazokaa zinaitwa marine spirit. Kwa ambao mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Roho zinazokaa baharini zinaitwa marine spirit. Marine spirit ndio zinazohusika na uvunjaji wa mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia watu wako kwenye mahusiano, labda ndoa, alafu mmoja wao anaota majini mahaba, it is a matter of time, ni swala la wakati, utasikia haya mahusiano yameanza kukosa ladha, haya mahusiano yameanza kupitia changamoto. Ni kwa sababu ya roho ya nyoka ikaayo baharini, roho ya Lewiathani. Bwana Yesu asifiwe. Aspect mbili ambazo nitazizungumzia leo ni kwenye eneo la huduma na eneo la ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Na biashara kidogo. Unaweza ukaanza biashara alafu ikawa inaenda sana, lakini ghafla uka experience roho ya kuzorotesha. Roho ambayo adui anaitumia kuzorotesha chochote ni expression ya nyoka. Ni roho ya nyoka ndio inayotumika kuzorotesha mambo, kumzorotesha mtu. Labda zamani ulikuwa mwepesi sana kufikiri, mwepesi sana kutenda na kuchukua hatua, lakini leo ni mwepesi wa kufikiri, lakini sio mwepesi wa kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimeondoa wepesi wa kuchukua hatua? Hatua zimesongwa. Na ukizidisha maombi, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani yuko hivi jamani, mtu wa ndani yuko kama bahari, anakupwa, kuna kupwa na kunini? Kujaa. Kuna kipindi ana shrink kwa sababu ya unayoyafanya, lakini unapozidisha bidii, asifiwe. Unapozidisha bidii na mambo sahihi, mtu wa ndani anakuwa activated. Akiwa activated, kukiwa kuna shida unaijua. Mfano, katikati ya maombi unaweza ukahisi kama kichwa kinazunguka, kama kichwa hakipo sawa, ama wakati nafundisha mtu huko nyuma anajaa mate mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona hiyo hali katikati ya fundisho? Kuna siku tulikuwa nafundisha hapa, watu wakawa wanapishana mlangoni kwenda kutema mate. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu spirit imekuwa activated. Sasa kisicho sahihi kimekuwa detected na kinakuwa pushed outside. God is good all the times. Agano la Kale kwenye Mwanzo 3 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema nyoka ndo alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Kwa hiyo shetani alimtumia nyoka, na nyoka alipolaaniwa, shetani akatumia sura ya nyoka akawa anamtumia mtu. Sasa hivi nyoka hajitokezi kama nyoka peke yake, bali anajitokeza kama mtu. Anajitokeza kama mwanadamu, lakini kuja ili kupigana na kusudi. Ukiwa umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako, nyoka anaweza kutokea kupitia mtu ambaye ataingia na wewe kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme ambaye alitakiwa kumwabudu Mungu kama babu yake Daudi. Sasa ili asiabudu kama Daudi, shetani akapenyeza mke Yezebeli. Alipomwoa Yezebeli akashindwa kufanya kusudi la Mungu kwa sababu mkewe alikuja na miungu, akamfanya Ahabu aabudu miungu mingine. Roho ya shetani inapomtafuta mtu kwenye maisha, inachotafuta ni ibada.
Inachotafuta ni kuabudiwa. Shetani anamtokea Yesu wakati yuko kwenye ibada, kwenye nyika, anatafuta uso wa baba yake ili akafanye huduma, na kwa mara ya kwanza anamjaribu kupitia Biblia. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe, kwa sababu hata ukijitupa hufi, kwa sababu Biblia imeandika kwenye Zaburi ya 90 atakulinda usijikwae. Shetani hatakuja kwenye maisha yako kwa sura ambayo itakushtua. Ndio maana ya Yesu alichotufundisha hapo. Hatakuja kwa sura itakayokuleta mashaka. Atakuja kwa sura ulioizoea, atakuja kwa sura ambayo unajua kabisa this person can never harm me. God is good all the times. Hiyo injili imeeleweka. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi sura ya 58 na mstari wa 3 nitasoma.
Amen.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu wasomee tena, sijui kama wamesikia.
Kitabu cha Zaburi sura ya 58 na mstari wa 3 nitasoma.
Amen.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo Mungu na shetani wako nalo makini sana ni sehemu inayotumika kumpitishia binadamu kwenye safari yake ya kuja duniani ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alilazimika kushusha utukufu kumlinda Mariamu kwa sababu alichokibeba kilikuwa kitakatifu. Akafunikwa na utukufu kwa miezi 9 ili ambebe Masihi. Ni kwa sababu tumbo linatumika kama madhabahu ya kwanza ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili anaotoa ndani ya tumbo la mama. Biblia inasema wasio haki wamepotea tangu tumboni. Kuna roho zinafuatilia sana matumbo ya wamama kwa sababu ya vizazi vinavyofuata. Sijui kama injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, utaona katika wamama 10 unakuta 8 wana shida kwenye tumbo, wanapambana na matumbo. Kwa nini vita kubwa iko kwenye matumbo? Ni kwa sababu Ufunuo 12 inasema shetani aliposhindwa kumpiga yule mwanamke aliyemzaa mtoto wa kiume, yani Mariam aliyemzaa Yesu, Biblia inasema akaufata uzao wake, uzao wote wa mwanamke ukawa na vita tumboni. Kwa maana nyingine, vita kubwa ya Lewiathani ni kwenye uzao wa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Vita kubwa ya nyoka Lewiathani ni pale ambapo kunataka kutokea multiplication, kuzidi kwa jambo. Biashara yako ikiwa inasuasua, kama unauza pochi, unauza moja leo, moja wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Unauza mpaka faida ikitokea hauioni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimeshafanya biashara za hivyo. Unachukua mzigo, unaupiga picha, unafurahia kweli kweli, alafu unaanza kuutoa mzigo, unatoka kwa miezi 6. Ukija kuiangalia faida ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakija wale wakusanya kodi wakiangalia fedha ulioingiza kwa mwaka, hata wewe mwenyewe unajiuliza kweli nimeingiza hii? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu nyoka vita kubwa anayofanya ni kwenye multiplication. Popote unapotaka kuzidi, lazima paombewe maombi ya kuzidi. Popote ambapo panatakiwa kumultiply, lazima maombi yako yawe maombi ya kimkakati. Jamani, nafundisha maombi ya kimkakati kwa sababu tuliokoka tukijaa sana roho tunakuwaga na maombi ya jazba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana niliwaona wanaomba kanisani, wale nikiwapata kanisa limesonga. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba mpaka wanasimamia vichwa. Wanaomba, lakini je, unachokiomba kinagusa chanzo? Kama kigusi chanzo, kama utaendelea kutoa utando wa buibui, hautamuua buibui, ataendelea kuweka utando. Lakini kama kuna siku utaspot out kwamba hapa kila nikifungua hili kabati nakuta buibui, kama sitamkamata huyu buibui nafanya kazi bure. Ukimvizia ukamkamata ukamuua, hukuti tena utando. Lakini wengi ambao tunaombaga, tunaomba tunatoa utando, hatumuui buibui. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako ya vita, maombi yako ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, definition ya ukombozi tunaelewa eh? Kitu ambacho kilikuwa chako sasa unakikomboa tena kwa thamani. Kitu ambacho kilikuwa ni stahili yako alafu kimechukuliwa. Mfano, mataifa mawili yakiwa vitani na taifa moja linachukua watu wa upande ule linawaleta huku ili kuwaachia, na wao wanadimandi wafungwa wao waliopo kule.
Kwa hiyo naambia achieni watu 12 na sisi tutaachia 6. Maana yake mnakomboa kwa thamani. Ukombozi wowote utakuingiza katika gharama fulani. Ukombozi wa familia yako utakuingiza katika machozi, aidha kulilia biashara yako ama kulia mbele za Mungu. Kwa hiyo utachagua moja. God is good all the times. Jamani, mliojicommit kwenye redemption, si mnaona vitu vikiharibika nyumbani, wakikupigia simu wewe unaumia kuliko wanavyoumia wao kule, kwa sababu kwanza unajua kabisa capacity ya kuwasaidia ninayo, lakini ability sina. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Injili inaeleweka. Yeremia 1:5. Yeremia 1 mstari wa 5.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5.
Amen.
Nitasoma. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kujulikana kwa Yeremia kulianzia tumboni, lakini kutakaswa kwake, kujulikana kwa Yeremia kulianza kabla ya tumboni, lakini kutakaswa kwake kulianzia tumboni. Maana Biblia inasema kabla sijakujua, Bwana Yesu asifiwe, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake identity yako ilikuwepo kabla sijakuweka kwenye madhabahu niliyotumia kukutakasa. Maana yake kwenye sehemu hiyo hiyo unayotakasika unaweza kunajisika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo injili imeeleweka. Jamani, Daudi kuna siku alikosea, na alipokosea, alipoingia kwenye toba akamwambia Mungu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake haya nayoyafanya sio kawaida yangu, sijapanga. Hata mimi nikishamaliza dhambi nachukia, lakini dhambi hii inatokana na hatia niliyotoka nayo tumboni kwa mama. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Akasema dhambi hii ninayofanya haitokani na mimi, lakini inatokana na tumbo lililonibeba. God is good all the times. Mtakatifu, umenielewa hapo? Zaburi ya 51 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 51 na mstari wa 5 nitasoma.
Amen.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mama yake alimchukua mimba hatiani. Hatia ilianzia tumboni, kwa sababu adui anaanza kushikilia tumboni. God is good. Kwa wamama ama wafanyabiashara, niongee sana na labda niongee kwanza na wamama. Shida kubwa ya watoto unayoiona wamekuwa nayo haikutokea pale ambapo wamekuwa. Shida nyingi zinaanza tokea wakiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingi za watoto zinaanzia tumboni. Nadhani nakumbuka mtumishi akitoa unabii juu ya mtu ambaye alipata shida wakati mama yake anaoga, lakini mama alikuwa na mimba kipindi hicho, alikuwa ni mjamzito, akasikia sauti inamuita. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu mwalimu alitoa unabii. Huyo mama alipata shida, alisikia sauti inamuita, kutokea pale akahisi kitu kimejinyonga tumboni na mtoto akazaliwa mlemavu. Lakini ndani ya tumbo kutokea alipotungwa mpaka ilipofika mimba kukua, mtoto hakuwa mlemavu huko tumboni. Kwa hiyo ulemavu ule ni matokeo ya sauti ambayo ilimpata mama mimba ikiwa miezi 6 plus. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka watakatifu? Naeleweka injili? Nasema ukiota unafanya biashara labda kwenye friji la duka lako nyoka ameingia na ukaamka hakutoka, maana yake dhara la yule nyoka kiroho lipo kwenye biashara, liko kwenye friji. Unaweza ukaenda kwenye biashara ukaanza kuliombea friji, baba toka, baba naachia moto, naachia moto. Utaachilia moto, lakini kama kuna uhalali, ile biashara itadeteriorate. Ile biashara itazorota, itazorota mpaka mwenyewe utaikosea amani. Zikumbuke biashara ulizozifunga nyingi nyingi katika hizo biashara, wewe mwenyewe kwanza zilianza kukutoka kwa sababu ya jinsi zilivyokuwa zinashindikana repeatedly, ikafika hatua ukasema basi, Bwana Yesu asifiwe, achana na hicho kitu. Kuna watu unawafahamu wamejenga manyumba mazuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini wanaziogopa kuzitembelea. Akipita ile barabara anaiangalia tu, anasema pale kwangu, anapita fshu. Lakini mkienda mkimuombea, mkaenda mkaliombea lile eneo na mkakataa pale roho ya Lewiathani, roho ya nyoka ambayo inasonga uchumi wake, anaanza kupata appetite ya kurudi. God is good all the times. Injili inaeleweka?
Naruhusiwa kutoa ushuhuda? Angalia watu wanaopenda shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 6 mstari wa 70. Yohana sura ya 6 mstari wa 70.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 70.
Amen.
Nitasoma.
Amen.
Yesu akawajibu, "Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?"
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia mitume wale 12 sasa, anawaambia, yes, mimi sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu shetani. Nini Yesu alikuwa anataka kutufundisha? Kumbuka Yesu kabla hajachagua mitume 12 alikuwa na wanafunzi 120. Kama unajua kusoma Biblia utaelewa. Yesu alikuwa na wanafunzi 120. Katika 120 akachagua 12 kuwa mitume, lakini katika wale 12 mmoja wao shetani. Unachotakiwa kujifunza, je, wakati anamchagua alikuwa ameshakuwa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Alimchagua akiwa shetani ama ushetani ulimuingia katikati? Yuda alionyesha tamaa like twice. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye ndo alikuwa akishika mfuko wa fedha na alikuwa mwizi tokea mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmewahi kuwa na kikundi cha maombi alafu kilivyosambaratika mkuelewa? Mlikuwa na rafiki yako mnaamshana, mko sita. Bwana Yesu asifiwe. Mnaamka usiku mnaweka laudi, alafu hapa ripa pa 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 pa, na mwenzenu kule anaitikia mm, mm, mm. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mnaomba, mnaomba, mnaomba. Alafu leo nikiuliza kile kikundi kilikuwa wapi? Kimsingi mlivyokuwa mnaomba mlikuwa mnaamkaga na joto. Bwana Yesu asifiwe. Mnaamka na moto, lakini hamjaelewa kikundi kilisambaratikia vipi. Kama kuna sehemu ama taasisi ya kiroho shetani anayoiogopa ni jeshi la maombi. Mnapoomba mna communicate with the spiritual realm, na mnapo communicate na ulimwengu wa kiroho ni rahisi sana kuangamiza ulimwengu wa kiroho ulio kinyume nanyi. Kwa hiyo katikati ya 12 pale pale kukawa kuna shetani. Alikuwa anatafuta nini? Kunajisi kundi lote. Kuna siku Petro alitamka neno, Yesu akamsifia, akaambia Petro, leo hujatamka wewe, ni Yesu, ni Mungu katamka ndani yako. Kesho yake Petro akaambiwa na Yesu, rudi nyuma nani? Rudi nyuma shetani. Leo Petro katumiwa na Mungu kuongea, akasema wewe ndiwe Kristo. Kesho anamwambia Kristo hautapanda msalabani. Shetani alikuwa anatafuta expression kwa Yesu zaidi ya mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tunasoma Biblia kwa utulivu eh? Sura ya 4 ya kitabu cha Luka ukiisoma, Biblia inasema shetani alipomshindwa Yesu mara tatu zile, alimwacha kwa muda, hakumwacha milele. Umeelewa? Shetani akikushindwa wakati umejaa nguvu, atarudi wakati umechoka. Injili imeeleweka? Yesu msalabani alikuwa amechoka, akamwambia baba yake, baba yangu, mbona umeniacha? Baba yake alimwacha vipi? Baba hakumwacha Yesu kama watu wanavyodhani kwamba alimwacha asulubiwe apigwe peke yake pale. No. Baba hakai kwenye dhambi, na Yesu muda ule alikuwa amebeba dhambi. Kwa hiyo ilibidi baba atoke, Yesu aibebe dhambi ili dunia iwe huru. Hii injili inaeleweka jamani? Wasomi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Yesu alibeba dhambi na Mungu hakai dhambini. Kwa hiyo Mungu akakaa pembeni, Yesu akabeba dhambi na hakuwahi kuishi bila baba yake. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na kwa mara nyingine tena kupitia mtu aliye pembeni ya msalaba akamwambia, kama we ni mwana wa Mungu, shuka kutoka msalabani. Shuka kutoka msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, si unajijua ukiwa na uwezo fulani afu watu wakijaribu kukupima ule uwezo unavyotutumuka, kwamba kama unaweza fanya, fanya kama unaweza, kama una pesa tupige soda hapa wote, unapiga soda wote. Bwana Yesu asifiwe. Unanunua vinywaji ili uonyeshe uwezo wako. Yesu alijaribiwa hivyo. Kumbuka, angeshuka msalabani asingesababisha ukombozi, maana msalabani alitakiwa afe, alitakiwa azikwe, alitakiwa afufuke. Angeshuka pale msalabani tusingepata ukombozi. Umenielewa mtakatifu? Watakatifu, umeelewa Injili? Kwa hiyo shetani alikuwa anaongea kupitia watu tofauti tofauti. Kuna siku aliongea kupitia Petro, kuna siku aliongea kupitia mtu wa kushoto msalabani, lakini wa kulia akamtia moyo akasema, huyu hana hatia lakini amepigwa kama sisi wenye hatia. E Mungu, utukumbuke utakaporudi. Mtakatifu, siku zote utakapokuwa na nguvu shetani atakuja. Utakapomshinda hapo, beware siku ambapo utaishiwa nguvu.
Mara nyingi sana adui amekuja wakati umechoka, wakati umekosa option, na akija na option yake ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Akija na option yake inapendeza, ukiangalia unajua kabisa kwamba haka ni kadhambi kadogo, nitakwenda kukatubia. Kumbuka dhambi ndogo utaicover up kwa dhambi nyingine ndogo kidogo, alafu utaendelea kucover up dhambi kila siku ya maisha yako. God is good all the times. Injili inaeleweka. Nasema tunajua namna ya kwenda kuomba, tunajua namna. Ufunuo 12:11 inasema watamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Shetani anaweza kuja kupitia mchumba, shetani anaweza kuja kupitia ndoa, shetani anaweza kuja kupitia chochote kilichokuzunguka, lakini kushinda ni kwa kupitia damu ya mwanakondoo. Sijui kama umeelewa. Kuna watu ni watu wazuri ndani, lakini kuna nasaba isiyo sahihi. Usipodili nao kiroho utawaumiza, utawafukuza kwenye maisha yako wakati walitakiwa kuombewa toba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka watakatifu? Nasema si mmeshawahi kuona mnaomba, mpo kwenye kikundi cha maombi, mnamuona dada mmoja katikati yenu amezungukwa na joka. Mnarudi kwenye kikundi cha maombi na jazba ya kushindwa kutafsiri maono, mnaomba, mnabonyezana hivi. Mwana huyu ana nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye wakati anaomba anayumba yumba, mnasema he, joka lake limeanza. Mnamfukuza, kumbe Mungu alikuwa anawajulisha kwamba mnatakiwa kumfanyia mwenzenu deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnatakiwa kumuombea mwenzenu, mumtoe ashinde naye kwa damu ya mwana kondoo, kama damu iliyowashindia nyie. Eneo lolote la kiroho lililoshambuliwa na nyoka, dhara linatoka kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya leo inaeleweka kweli? Ayubu 3:8. Ayubu sura ya 3 mstari wa 8.
Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 8 nitasoma. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Bwana Yesu asifiwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha Lewiathani. Anachokiongelea hapo Ayubu ni roho ya nyoka katika kuyaharibu majira, roho ya nyoka katika kutempa na wakati. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukiwa ni mwanandoa, labda uko kwenye ndoa yako na siku ukaota katikati yako na mwenzako kuna nyoka amekaa ama anawaangalia, Mungu anachokuonyesha, usifikiri kwamba nyoka atajiexpress, atakuja kama chatu muone hivi. Hapana, nyoka atakuja kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliongea hapa madhabahuni, mnapoapia kwenye ndoa mnasema mpaka kifo kiwafanye nini? Mpaka kifo kiwatenganishe. Mmoja katika ndoa akitoka nje ya ndoa, anapotoka nje ya ndoa anaingiza roho ya mauti ndoani. Kwa sababu mlisema mpaka kifo kiwatenge. Wengi wanadhania kifo ni mpaka mtu afumbe macho awekwe pamba kwenye pua, lakini kuna kifo cha kiroho. Mmoja anapotoka nje ya ndoa, roho ya mauti inakuwa juu ya yule aliyetoka naye na juu yake na juu ya huyo atakayekuja kushiriki naye, kwa sababu Biblia imesema hao wawili sio wawili tena, bali wamekuwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hapo hiyo injili imeeleweka kweli? Hapana, naomba nipungie mkono. Hapana, haijaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, kama una ndugu yako askari, unajua jinsi wanavyoheshimu viapo, si ndio? Viapo ni kitu sensitive sana. Kuna vitu ukimwambia na anakwambia siwezi kufanya, nimeapia. Nilikula viapo kwa ajili ya hichi. Ndivyo kilivyo kiapo cha ndoa. Kiapo cha ndoa anasema kuna muda katika kile kiapo mnakiri, mnasema hatutatenganishwa na chochote zaidi ya nini? Kifo. Maana yake ukifa, ukifika mbinguni ukimkuta mkeo sio mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa ukifufuka, mkeo akisema we sio mme wangu ni sawa, kwa sababu umeshakufa. Mpaka akukubali tena, mkubaliane tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachotakiwa kuwatenganisha ni kifo peke yake. Injili inaeleweka? Kwa hiyo mwanandoa mmoja, labda mume akitoka akaenda nje na kabinti, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mliapia mkasema mpaka kifo kitutenge, maana yake pale kifo kimepata uhalali. Kifo cha ndoa ama kifo cha mmoja wenu. Ndio maana unakuta jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Vidadadada vizuri vizuri vingi vingi vya chuoni, vya hapa Dar es Salaam, vya huku wapi wapi, nifute neno chuo. Bwana Yesu asifiwe. Wasije wanachuo wakanivamia. Unakuta vidadadada vingi vizuri vizuri vina roho ya mauti. Vina roho ya mauti kwa sababu gani? Kwa sababu agano la ndoa ni mpaka kifo kiwatenge. Sasa mwanandoa mmoja akitoka nje amevunja agano kutokana na matamko aliyotamka kwamba mpaka kifo kifanye nini? Kifo kitutenge. Kwa hiyo kutokea pale anamwambukiza yule binti roho ya mauti, yeye na mkewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea hapo mtu wako anaweza akachiti usijue, lakini kuna kitu kinabadilika kwenye nyumba hata usipojua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pisi inaweza ikabadilika, kuna kitu chochote kinaweza kikabadilika kiroho, ukajua something is not right, lakini ni kwa sababu kuna roho ya mauti imeingia kupitia mwanadamu. God is good. Roho ya nyoka imebeba usaliti, imebeba mauti. Roho yoyo, ukisikia popote kuna nyoka, imebeba usaliti, imebeba mauti. Maana Yesu anamwelezea shetani, anasema baba yenu huyo baba ni muongo, tokea mwanzo alikuwa muuaji. Tokea mwanzo wapi? Maana yake toka yuko mbinguni kuna kitu Mungu aliona ndani yake kimebeba mauaji. Na popote napomtaja shetani kwenye hili fundisho unapata picha ya nyoka, na popote napomtaja nyoka unapata picha ya shetani. Maana yake napomzungumzia Lewiathani na Lucifer ni mutatis mutandis. Bwana Yesu asifiwe. Wanasheria mmeelewa jamani? Mutatis mutandis ni copy and paste. Amina. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Jamani, naomba tuiende na kasi ya Yada. Kuna kipindi tutaanza kuja na ubao. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi nimegeukia huku nachora. Bwana Yesu apewe sifa. Naelekeza kupitia ubao. Hicho kipindi kitakuwa ni sawa kweli? Hapana, kuna mtu katingisha mabega sema na hama. Baki. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapige pige vishort course vya Kiingereza. Hapa amekuwa pagumu. God is good. Ufunuo 12 mstari wa 14.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 14. Nitasoma.
Amina.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia nyingine ambayo ninayo mimi, nadhani ni Habari Njema, inasema mstari wa 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hadi mahali pake hapo alishwapo kwa nyakati tatu na nusu, mbali na nyoka huyo. Nyakati tatu na nusu, miaka mitatu na nusu ya Yesu kufanya huduma, Ibilisi alikuwa amefungwa operation zake. Ili mambo yako yafanikiwe, kuna roho ya nyoka haitakiwi kukuona, inatakiwa ifungwe, nyingine inatakiwa iangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema mwanamke akapewa mabawa, maana yake akapewa kuruka. Natamka biashara yako, huduma yako ikapewe mabawa kwa jina la Yesu. Kila chema unachokifanya kikapewe mabawa, ukalishiwe nyikani kwa miula ambayo Mungu amekusudia ufanye huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miula imekusudiwa tufanye mambo fulani. Ile miula ikipita, sijui kama hichi kitu watu watakielewa, lakini ndivyo kilivyo. Watakatifu, Mungu akikukusudia ufanye huduma hii kama ya kanisa kutokea miaka 30 ndio ianze mpaka miaka 50 iwe imepepea sana. Ukianza na miaka 49 inakuwa ngumu mno. Miaka hii yote ulioipoteza ndio wale destiny helpers wako walikuwa wanatangatanga, wanatafuta wa kumsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chochote ulichokusudiwa kufanya kina miula yake na kina nyakati zake. Ndoa yako ina nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mahusiano yanaanza kusumbua kuliko kipindi chochote, ndio mlango wa mahusiano unakuwa umefunguliwa kwa ajili ya ndoa sahihi. Umeshaenda kwenye conference ya mambo ya mahusiano na wakaombea wakasema now you are going to receive someone. Ukitoka pale nje, Bwana Yesu asifiwe, unamwona bwana mkubwa ana pete kabisa ya ndoa. Akamwambia mwanangu, nipe namba nitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kidogo, yule ambaye anakuelekeza gari kutoka anakwambia chikicha chikicha chikicha, unatoka anakwambia niachie namba. Ukifika supermarket niachie namba, unakuta mpaka umefika nyumbani umeacha namba 15. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wote wanasema nimeonyeshwa. Kuna amina imetokea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unashangaa, unasema watu wenyewe, mpaka mwingine mwanandoa, mimi tena nilikuwa namheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu mlango sahihi umefunguliwa. Mlango wote sahihi ukifunguliwa, lazima adui alete confusion. Maana yake katika confusion hakuna meditation, na kwenye meditation ndio kuna revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye michanganyo hakuna tafakari, kwenye tafakari ndio kuna majibu. Ukitaka kutafakari jambo ambalo unataka likuletee majibu, weka simu mbali. Chukua simu, weka flight mode, ama labda unasema unapigiwa sana na watu wa kazi, toa data, weka data off, ziweke simu mbali hata kwa dakika 20, unatafakari tu, lazima kuna kitu kipya kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitu kipya. Watu wanaoona rohoni wanapingwa sana wasifanye meditation. Usitake Mungu aingilie muda wako kwa kuunyemelea. Hakikisha unamwachia Mungu muda aingie anavyotaka. Wengi wenu sana mnamwachia Mungu muda aunyemelee wakati una utulivu. Ndio maana basi anabidi aje ndotoni ukiwa umelala. Maana as long as uko macho, jicho kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Kila muda hata ikiwa kwenye chaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ingekuwa wapi, hata kanisani, naomba idondoke ivunjike kioo. Bwana Yesu asifiwe. Usichatie kanisani. God is good. Ninakwambia hichi kitakusaidia. Meditation brings revelation. Ukikaa ukatafakari, lazima kuna vitu vitakuja na vya shetani utavichuja, utavitoa. Ndio maana shetani anataka mara nyingi adui anaoperate kwenye computer. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kweli tunakosa dakika 20. Nikupe siri mtakatifu, unaweza kuchagua andiko moja la Biblia ukalisoma siku 7. Mimi nafanya hivyo. Moja, sasa hapo kwa mtu mvivu atafurahi sema, he, bora nipumzike. Andiko moja mchungaji kasema siku 7. Ratiba ile ya Biblia iko pale pale. Hii nayoisemea ni ile ya lile moja ambalo litaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna andiko linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio hiyo kweli. Ukilisoma unafunga Biblia, unaendelea na vingine, unarudi kwenye meditation. Mungu, there is a way out. Siwezi nikakwama mwaka huu kiasi hichi. Alafu nimekuja kugundua huu mwaka unaenda haraka sana. Juzi tulikuwa tunagaragara hapa mwaka mpya, leo ni mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa makini mwezi wa 9 kesho kutwa. God is good. Utakuja na gauni hilo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuja mwezi wa 9 unasema la, kweli umefika wa 9 kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nenda katafakari popote pakikwama, uwe na hizi kauli za kusema there must be a way out. Lazima kuwe kuna njia. Haiwezekani Mungu mimi akaniumba, ameweka vitu vyote chini ya subjection yangu, alafu hichi kikawa mkwamo wangu mwaka mzima nikagaragara hapa. There must be a way out. Unitakase kwa ile kweli, neno lako ndio hiyo kweli. Wakati unasema hivyo, Mungu anakuambia mwanangu, shida iko sehemu fulani, nenda katafakari hichi, alafu mshirikishe fulani, na kuwa makini, don't speak it out. Unapokaa kimya, ghafla Mungu analeta majibu. Na kuna mtu kule Mungu ameshamuongelesha, anamwambia fulani is praying, na kwenye maombi amekuona wewe. Watu wa Mungu, Petro alikuwa kwenye nchi ya Paulo alikuwa nchi ya kigeni, amekata tamaa, amepofuka macho, haoni. Akawa anaomba, Mungu nisamee, nisaidie. Nimemwona Yesu amesema namkwaza, naomba nisaidie. Kumbe wakati anaomba kuna mwanafunzi anaitwa Anania anamuona. Anania akamuona na akaambiwa na Mungu, nenda kamwombee, huyo ni mtu wangu. He is going to carry my gospel to the Gentiles. Huyo ni mtu mkubwa sana, nenda kamwombee, usimkatie tamaa. Wakati unaomba umekata tamaa, kumbe kuna Anania sehemu, mtumishi wa Mungu ameambiwa fulani atakuja kwako, mshike mkono mpaka atakapofikia kwenye hatima, katika jina la Yesu Kristo. Injili imeeleweka? Nasema ukisikia Dameski pale ni Syria, na Paulo alikuwa ni mtu wa Israeli alipofuka njiani. Kwa hiyo alipoingia Dameski ambapo ni Syria, palikuwa sio kwao. Akafika kwenye nyumba, kwanza watu wote wanamuogopa. Wanajua Paulo amekuja Dameski kuua, na kule alikotoka wanamuogopa. Mungu amtumie nani? Akatumia mwanafunzi ambaye alitii. Mungu akatumia mwanafunzi atakayetii kuyainua maisha yako kwa jina la Yesu.
Mungu akatumia mtu wako sahihi, akaje ambaye wakati we unaomba na yeye anaomba, who will I partner with in business? Nitapartner na nani kwenye biashara? Yeye hajui kuomba, ana mtaji, ana sehemu, ana venue. Wewe una mtaji kidogo, una maombi mengi, na sasa hizi unaomba, amekuona. Mkalocate each other katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. God is good. Nazisikia shuhuda kubwa sana zinakuja Yada. Watu watashuhudia biashara zao, watu watashuhudia uchumi wao, vitu vikubwa ambavyo tunaelekea kuvifanya katika jina la Yesu. Baada ya somo hili la Lewiathani, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kikubwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiviogope vireaction vinavyotokea nyumbani vidogo vidogo. Kuna rafiki yangu amenitumia picha ya nyoka, umeona ameua nyoka. Vile ni vireaction vinaonyesha kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu amekiponda, amekiangamiza rohoni. Ninatamka kwa jina la Yesu, ukashinde usiku wa leo, ukashinde kesho asubuhi, ukashinde mchana, ukashinde usiku kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana roho ya nyoka lakini hawakupenda. Ukiwaombea toba ama ukienda mbele za Mungu atakwambia huyu usimwache, ikiondoka hii roho ni mtu mzuri. Ila kuna mtu ametumwa from the pit of hell kukuharibia maisha. Ukawajue hao wawili na ukamkatae mmoja kwa jina la Yesu. Kuna mtu watakatifu akiingia na wewe kwenye mahusiano hutomuona Mungu maisha yako yote. Kuna mtu akiingia kwenye maisha yako kibiashara hutofanikiwa, na atafanikiwa na atakulalamikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kesi hapa kipindi fulani cha nyuma, kuna mtu anafanya biashara na wenzake, alafu ile biashara ikimachua anawarudishia wenzake majibu, anawaambia ah, imeshindikana bwana. Anawablock kule, hawajui wasiliani tena na wateja. Yeye anafanya biashara anapata faida, wale wenzake wanagandamizwa chini. Wenzake, yeye anainuka kila siku, anabadilisha magari, anafurahi na maisha, lakini kitu anachofanya anawazunguka. Nilikwambia shetani anajiexpress kupitia usaliti. Nyoka amebeba roho ya usaliti. Kuna watu kwenye biashara, kwenye maisha wanaonyesha kwamba kuna matatizo wamepitia kutoka walivyokutana na wewe. That is a spirit of manipulation. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukawe nao mbali kwa jina la Yesu. Ukaelewe kwa jina la Yesu, ukawe mbali nao na Mungu akainue huduma yako kwa jina la Yesu. Mungu akainue maisha yako kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mungu akusaidie usije ukafanya biashara na manipulator ambaye biashara yenu ikikaribia kumachua, Bwana Yesu asifiwe, anakupigia picha Land Rover limebinduka miguu juu kichwa chini, naye yuko kaliegemea hivi, anakwambia nimepinduka. Umepindukia wapi? Nzega. Umepindukia Nzega? Eh. Kwa hiyo imekuwaje? Anaambia biashara ndio imeishia hapa, lakini kule kaenda kapiga hela. God is good. Spirit ya manipulation ilianzia kwenye bustani ya Eden. Eva akaulizwa ati hivi ndivyo Mungu alivyofanya. First attempt, shetani aka question credibility ya neno la Mungu. God is good. Jamani, niko kasi ama injili inaeleweka? Eh? Injili inaeleweka watakatifu? Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8. Andiko hili la muhimu sana likakusaidia mtakatifu.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8. Nitasoma. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoae boma nyoka atamuuma.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoae boma nyoka atamuuma. Maliza kuandika afu niangalie nikwambie. Usipokuwa na tabia ya kupima wapi umetoka na wapi unaenda, hautakuwa na uwezo wa kumeasure progress. Amina. Usipokuwa na kawaida ya kupima, huna tabia ya kuandika vitu, unaga tabia ya kunakiri mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambia kuandika, acha usianze kuandika vinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kakupiga, kakufanyia jambo baya, umeenda umeandika nitamuonyesha kaka fulani kafanya hivi. Acha hiyo. Nasema measure progress. Watakatifu, nataka nikuambie kitu. Kuna jambo unatakiwa ulijue. Mara nyingi nyoka akiuma rohoni ni kwa sababu ametengenezewa mlango kutokea mwilini. Biblia inasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia na abomoae boma nyoka atamuuma. Maana yake ukiona nyoka ameuma sehemu ni kwa sababu ulibomoa boma.
Bwana Yesu apewe sifa. Mfano, kuna makeup. Sasa ukifundisha hapo niangalie moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makeup zinatengenezwa kutokea kwenye viwanda ambavyo viko connected straight na Satan. Mmewahi kuona chocolate inaitwa Lucifer? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlioiona chocolate inaitwa Lucifer, utakula utafurahi. Kuna series inaitwa Lucifer, utaangalia utafurahi, lakini hujatoka hivi hivi, ile spirit iko ndani yako. Kuna vitu lazima uvijue na ukaanze kuwa aware sasa hizi. Kila kitu kina moto yake. Yada moto yake ni revealing Jesus. Maana yake hapa watu wanamuona Yesu, hapa watu wanaziona nguvu za Yesu. Mara nyingi nimekuwa na encounter, naona sehemu za mwili wa Yesu, aidha miguu ama nywele ama taji ya miba. Ni kwa sababu ya moto ya huduma. Kuna bidhaa, kuna kitu unavaa mwilini kimeandikwa fulani fulani wears kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho itakuacha. Aidha unakifunika kitu chako kwa damu ya Yesu, unafunika makeup zako kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watakatifu, nafundisha mambo ambayo nimeona. Kuna watu, kuna makeup fulani toka walipopaka maisha yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakabadilika, wakawa hivi. God is good. Hicho kipindi mpaka baada ya deliverance akajua pigo lilipitia makeup, pigo lilipitia kitu nilichopewa, nikala nikaingiza tumboni. Injili inaeleweka leo? Injili inaeleweka? Kwa hiyo mara zote nyoka akishambulia ni kwa sababu, mara nyingi, sio zote, mara nyingi nyoka akishambulia ana uhalali. Ndio maana utaomba, utampiga, utamtoa, lakini kuna uhalali utamrudisha. Kwa hiyo nataka nikwambie, kabla ya kushambulia hakikisha una toba ya kutosha. Toba ndio inakutengenezea uhalali wa kushambulia. Injili imeeleweka leo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukigundua nyoka amezonga mguu ambao umebeba hatua ya maisha yako, unaanza na kuomba msamaha kwa Mungu kwamba Bwana, ninajitakasa kwa damu yako. Labda eneo la ndoa kwenye maisha yetu linashambuliwa kwa sababu kuna watu walitamka huko nyuma, wadada wote hawataoa watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hawataolewa na watu sahihi. Kwa hiyo labda na mimi natafutwa na hiyo roho, ninaanza na toba. Unapoanza na toba, Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Mungu hawezi kuwa mgumu kujibu kwenye eneo la mahusiano peke yake. Huyo sio Mungu. Ukiona Mungu amekuwa mzito sana kwenye eneo la mahusiano, achana na unachomuuliza, ingia kwenye toba. God is good. Jamani, simeshaona Mungu anajibu haraka. Ukiomba hichi anafanya cha, unaona hichi kwenye mahusiano uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Uelewi, akija hujui huyu ndio huyu ama huyu ndio yule. Huyu wakija wanakuwa wote sawa, they are the right people, three of them. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ambao mmekutana na watu sahihi watatu, si mmeshawahi kuona? Hapo huwezi kupata amina. Uko kwenye maombi, ukiomba yule kaka mwenye nywele za mviringo mviringo hivi unamuona. Ukimaliza maombi, ukiomba maombi jioni, unamuona yule mwenye kipara. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza maombi unamuona yule mwenye manyoya mengi humu. Unawaona wote. Na ukimuuliza Mungu unapata usikia amani sio amani, vita sio vita. Miaka inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika kipindi unataka kukubali, almost wote wanatembea na pete za engagement mfukoni. Hamjawahi kuyaona? Wote wana, yani ni stand by. Mwambia sasa vipi ile proposal yangu? Pete engagement inawekwa mezani, kata. Unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa. Kile kipindi kinapita, tunakutana tena miaka 4 mbele. Vipi unasema mtumishi tuache tu. Tuache kwa sababu hata mwenyewe hauna maelezo yake. Hiyo ni roho ya hila, roho ya nyoka. Kumbuka nyoka amebeba usaliti, uadui na hila ndani yake, na amebeba kuzorotesha kwa dhumuni la kuharibu muda wa mwanadamu, kutafuta ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kwenye eneo la mahusiano, maisha yako yanatakiwa kuwa kama Isaka na Rebeka. Isaka alivyokutana na Rebeka, it was not a mystery. Ilikuwa ni pure divine. Mfanyakazi anaambiwa na Ibrahim, njoo nikuapie, nenda kamtafutie mwanangu mke katika ndugu zetu, kwa sababu tuna reserve kizazi chetu. Umenielewa? Ndio. Yule mfanyakazi njiani anaongea na Mungu wa bosi wake Ibrahim, anasema ninakwenda kisimani, mwanamke nitakayemkuta, nitakayemwomba maji mimi peke yangu, akinipa maji mimi na walionisindikiza na wanyama walionizunguka, ndio akawe mke wa mtoto wa bosi wangu. Haleluya! Umenielewa mtakatifu? Anafika kisimani anakakuta Rebeka. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia dada, naomba maji.
Kama vile ambavyo wewe unaombaga msaada wa kawaida tu mdomo kwenye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Dada akatoa maji. Dada akanywesha mbuzi, akanywesha kondoo, akanywesha ngamia. Hata mimi sikumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Akanywesha wote, akamaliza kila kitu. Akasema na ahimidiwe Baba Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Akamchukua Rebeka, anavomrudisha, Bwana Yesu apewe sifa. Isaka anamuona kwa macho. Anasema this is the right woman, this is a replacement of my mother Sarah. Hapo Sara amekufa, Rebeka anakuja na sura ya Sara. Baraka alizoahidiwa Sara ambazo hazikuishia, anakuja kuziishi Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? God is good all the times. Isaya 60 mstari wa 22 inasema when the time is right, I the Lord will make it right. Muda utakapofika Mungu atafanya mambo ya fall into place. Roho Mtakatifu akakusaidie. Nitengue neno unaosema kwamba hata mimi nisingemwacha, nafuta kwa jina la Yesu. Watu wamewaza hapo, he? Kwa hiyo mtumishi akiomba maji, akipewa maji yeye na mbuzi wake, kwa sababu anafuga mbuzi ataoa. We. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nimetengua hilo kwa damu ya Yesu. Mimi sinaona vichwa vyenu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nikikaa hapa naona mfukuto, mtu anayesengenya naona moshi unapanda kichwani, pu, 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 pu. Najua huyu hajapona. Nikiangalia kule naona moyo unapiga pu, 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 pu. Najua huyu kwenye kikoba ana deni. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiangalia naelewa. Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu sahihi kwenye maisha yako, nataka nikupe hii siri. Mtu sahihi akifika kwenye maisha yako, hautapushi wewe so much. You are pushing too much. That proves that this is not from God. This is from your carnal interpretations. Tunasukuma sana kutunza vitu fulani kwenye maisha yetu. Havikutokana kwa Mungu. Havikutokana na Mungu, havikuwa makusudi ya Mungu. Kusudi sahihi la Mungu linajulikana magotini. Kumbuka mfanyakazi wa Ibrahimu aliomba, na aliomba kiagano. Wewe unayetaka mme, unayetaka mke, tulia, omba kiagano. Maombi ya kiagano kwamba Mungu wa baba yangu Ibrahim, kumbuka sikuombi ndoa ili nipate mtu wa kushikana naye pembeni. Ninakuomba hivi kwa sababu ya kusudi. Kwa hiyo mimi siangalii mwenza, naangalia kusudi. Ulichonibebesha ni kikubwa kuliko nitakayekaa naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ulichonibebesha, pangua panga, pangua panga. Wewe ndio Mungu, wewe ndio unajua, wewe ni Alfa na Omega na utanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna maombi mengi yanaendelea batili kwenye makanisa. Maombi ya kuomba kumgeuza mtu asiye sahihi kumgeuza kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshamkurupua, mmeshazaa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maeneo mshafika mbali sana, sasa unataka umbadilishe. Baba nambadili, baba namleta, baba Mungu anakuambia mwanangu, huyo sio huyo Ahabu, namsubiria tu kwenye vita nimpige mshale wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio huyo Ahabu. Sijui kwa nini naongea hivi, lakini labda kuna mtu anataka kumbadilisha Ahabu amfanye Daudi. Ahabu ni Ahabu na Daudi ni Daudi. Jina la Yesu. Injili imeeleweka? Ukifika hapo kanisa linachangamka kweli. Luka 4 mstari wa 3.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 3.
Amen.
Nitasoma.
Amen.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Liangalie swali la mwanzoni na tunaenda kuomba sasa. Amina. Swali la mwanzo kabla ya alichomwambia, ame question identity. Amemwambia ukiwa ndio mwana wa Mungu, kuna vitu vimenionyesha kwamba wewe ndio mwana wa Mungu, lakini kama wewe ndio mwenyewe, liambie jiwe kuwa mkate. Maana yake ukiligeuza jiwe kuwa mkate, nitajua identity yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ya nyoka ambayo Mungu anataka ukaishughulikie leo kwenye maombi ni kwamba nyoka anashughulika na kuharibu identity za watu, utambulisho wako. Nyoka anashughulika na kuharibu utambulisho. Kwa hiyo usishangae ukasikia CV ama kitu fulani kinapigwa vita na lirola nyoka, ni kwa sababu kwenye zile CV kumebebwa identity yako. Leo wakati tunaomba, usisahau kuombea identity. Kuna value Mungu ameiweka ndani yako ambayo lazima watu wa place demand kwenye hiyo value. Hii injili inaeleweka? Nasema mtu yote uliopo hapa, kuna kitu ndani yako ambacho kikifunuliwa lazima watu waje kukihitaji. Amina. Sasa Mungu ndo anataka hicho kifunuke ili watu waje kuplace right hand. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa mdogo sana namkumbuka kuna dada alikuwa anasuka. Alikuwa anasukia kibarazani kwao. Alipokuwa anasuka watu walikuwa wanapanga foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hana kipaji kingine zaidi ya kusuka, lakini watu wako tayari wakae na nywele kichwani vile vile mpaka wakasuke kwa yule dada. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wana place demand kwenye gift ambayo imeonekana, sio gift inayofikirika wala iliyofichwa. Gift yako ikifichwa, no one will place demand on your gift. Wengi tuko gifted, lakini ni mpaka mtu akusogelee karibu sana. Akikaa na wewe hapa anapasema, hey, wow, hebu imba tena. Unasema hapana bwana, mimi mpaka niwe na stress. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara moja tu ukikaa ka stress kakipanda, unasema msalaba ndio. Mtu anasema hey, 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 kumbe unaweza. Lakini gift hiyo inazuiwa na kitu gani? The spirit of fear which originates from Satan. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba leo, tunaenda kuombea identity zetu. Tunaenda kuombea identity. My personality belongs to Jesus. My identity belongs to Jesus. Hiyo ndio ikawe status yako kwamba my identity, utambulisho wangu uko kwenye mikono ya Yesu. Natambulika kutokana na Yesu alichonipa. People will place demand on my gift. Bwana Yesu asifiwe. Watu waka place demand kwenye gift yako. God is good. Kuna mchumi mmoja aliniambia kwamba kila mtu unayepishana naye ana hela yako. Kila mtu. Lakini itategemea kutumia namna sahihi kuipata hiyo hela kutoka kwenye mikono yake. Kwa kila unayepishana naye barabarani ana hela yako. Utakapofanya kitu sahihi, utaitoa ile fedha kwenye mikono yake ije kuwa ya kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana Yesu libarikiwe. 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 Roho Mtakatifu abarikiwe. Roho Mtakatifu abarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Tunakwenda kuomba. Tunapoenda kuomba, tutaanza na magoti. Tutaanza na toba. Eneo lolote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ambapo kuna roho ya nyoka inazuia kitu chochote kwenye maisha yangu. Sana sana maeneo unayosikia mazuio yataje. Kitu chochote kinachozuia maisha yangu ninakivunja leo kwa damu yako. Leo tutaomba maombi ya tofauti. Hatutaanza na maombi ya vita, tutaanza na toba. Kwa hiyo praise wakati wanaimba, wakati wanaendelea na nyimbo, ukishaona umeingia uweponi, Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, praise ikiwa inaimba, usingoje mpaka niseme omba. Wakati praise inaimba, wanakuingiza wewe patakatifu, alafu ni jukumu lako kuingia patakatifu pa patakatifu. Umenielewa? Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo wakati wanaimba, ukisikia umeshakuwa connected na mbingu, piga goti, anza kumwambia Yesu, nitashinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye eneo nitashinda kwa damu ya mwanakondoo. Amina. Kwenye uhusiano nitashinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye uchumi nitashinda kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo.